Bwana asifiwe. Basi tuingie katika neno la Mungu ambalo Bwana amelihimiza ndani ya moyo wangu. Jumapili iliyopita ama Sunday iliyopita first service, Roho wa Mungu alikuwa anatuhimiza ya kwamba tutatembea na kulifuatilia agizo kuu ambalo Bwana Yesu amelinena nasi, ameliagiza kwetu. Tulijifundisha kuhusu kulifuatilia agizo kuu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wanafunzi. Amen. Na tukajua ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, ambao Yesu ametufanya kuwa wanafunzi wake kwa kupitia damu yake. Tulizaliwa kuwa wana katika ufalme wake, na kwa huo ufalme wa Mungu basi kunayo maagizo ambayo Yesu anayahimiza kwetu hata leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kwa maana tuliagizwa twende huko ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu akanihimiza kuanzia juzi na jana ya kwamba napoambia watu waende huko ulimwenguni kote kafanye mataifa kuwa wanafunzi, na hao tayari wameitwa katika mwito huo, wamevutwa na mkono wake Yesu, wako katika kundi ama katika zizi la Bwana. Yesu alipowaita akisema waje kwake wenye mizigo mizito atawapumzisha. Kuna wengine bado wanaishi na mizigo yao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikataka kujua kwa nini watu wanaishi na mizigo. Na Yesu ndiye alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Lakini wengine wamekuja, lakini bado wako na mizigo yao, imewafunga, imewaseta, imewakandamiza. Na hili hali Yesu aliitisha wenye mizigo. Amen. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu akaendelea kunihimiza na kunifunulia ya kwamba iwapo mtu ako katika mwito huo Yesu aliowaita, njooni mlete mizigo yenu, nitawapumzisha. Kuna neno le Yesu alilisema hapo chini ya hilo neno, ambalo hilo neno hawajalikamilisha. Ndio maana wameishi kwa mizigo. Hiyo furaha ambayo Yesu aliwatangazia ya kwamba mkija kwangu wenye mizigo nitawapumzisha, nitawavisha nira iliyo laini, alafu mtapata raha. Hiyo raha imepotea ama hawajaiona. Kwa sababu gani? Iko sababu tutaiona saa hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo. Naomba Pastor Peter atakuwa msomaji wetu ambaye atatusaidia kusoma hayo maandiko kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na Bwana atatusaidia. Mathayo mlango wa 11, tasoma kuanzia mstari wa 28 hadi wa 30. Hilo ndilo andiko letu litatuongoza leo ili tukapate kujua ni kitu gani kile ambacho hatujakizingatia mpaka tunaishi kwa mizigo, na hiyo raha iliyotangazwa na Yesu tunapata hatujaiona ni kwa sababu gani? Tusaidie kusoma mchungaji, kwa jina la Yesu.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Wacha tuombe. Funga macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu wewe uko hapa na uko hapa Bwana ili ukaweze kutusaidia kuyaelewa yale ambayo yamefichika moyoni mwako, unayafunua kwetu ewe Bwana. Asante maana Roho Mtakatifu ambayo umemtuma kae nasi atalifunua neno hili tukapate kulielewa kwa undani, ndiposa tukapate kuona faida ya kukujia ewe Bwana, tukaone ukipumzisha mizigo yetu, tukaone ukitupatia hiyo raha ulioitangaza kwetu katika jina la Yesu. Tamalaki kwa mkutano huu, tawala mawazo yetu. Roho Mtakatifu Wa Mungu kayafunue makusudi ya Mungu katika kila mmoja aliyekaa chini ya dari hili, akapate kuyajua makusudi yako, ndiposa akaione furaha na amani katika maisha yake kwa jina la Yesu. Tunakataa kila roho ya kutokuelewa, tunaiondoa katikati yetu, tunaitangazia ya kwamba anga hili limetawalwa na uwezo wa Roho Mtakatifu aletaye ufahamu, tukayajue mapenzi ya Baba, ndiposa tukapate kuishi kwa furaha na amani katika nira yako iliyo laini. Bwana, tutaijua na tutaendelea kuizingatia, kutembea nayo. Asante, kitumia kinywa changu kama kinywa chako kuyaleta mahusia yako matakatifu kwetu. Asante maana unafanya hivyo. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiwa na imani. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaitisha mwito mzuri. Na somo letu la leo nimeliandika ya kwamba mwito ambao Yesu anawaitia wanadamu, mwito mtakatifu, mwito wa upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwito wa Bwana Yesu ni mwito mtakatifu na ni mwito wa upendo. Amen. Hakuna mtu ambaye hana upendo alafu aje kwa mtu amwambie njoo nikusaidie. Na yeye pia anaweza kuwa na mambo yake, lakini aite mwingine njoo nikusaidie, njoo nikusaidie kubeba mzigo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatendeka tu kwa roho ama moyo wa upendo. Moyo ulikuwa na Bwana Yesu ni moyo wa upendo na moyo wa huruma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Bwana Yesu ni nini? Ni moyo wa upendo na huruma. Ndipo amesimama akisema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Mkristo alisikia mwito huo, si ni kweli? Bwana asifiwe. Kila Mkristo ambaye yuko katika nyumba ya Mungu leo ulisikia mwito huo ya kwamba unapoenda kwa Yesu alisema, leteni mizigo yenu iliyo mizito nitawapumzisha. Ndipo kaja na mzigo wako. Lakini hapo chini neno linasema, na ni Yesu ndiye amesema ya kwamba tunapoleta mizigo yetu kwa Yesu, amen, kuna kitu cha kufanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia hawa watu, jitieni nira yangu. Amen. Kuna nira ambayo Yesu amepeana, yani muongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupa shauri, halazimishi. Bwana asifiwe. Amepeana mwaliko mzuri, njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Alafu anawapa shauri. Sema shauri. Mnapokuja na mizigo yenu, anawapa watu shauri. Amen. Shauri ni gani ambalo anatupa Bwana Yesu? Ya kwamba jitieni nira yangu. Haleluya. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, alafu ndipo mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauri analotupa, na anatupa kwa moyo bado wa kutupenda tunapokuja kwake na mizigo yetu. Amen. Anatamani nasi tukachukue hiyo nira yake, tukaijitie hiyo nira yake ambayo anasema hiyo nira yake si nzito. Amen. Hii nira ni nini basi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nira ni nini ambayo Yesu anasema kila mtu ajitie mwenyewe? Haulazimishwi, jitieni nira yangu na mkajifunze huku kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ndipo mnapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii nira ni nini jameni? Ambayo Yesu amealika watu, amewapa shauri watu wakajitie hiyo nira yake. Ameitisha mizigo, lakini wakifika wafanye nini? Wajitie nira yake Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapowaita walete mizigo, waweke mizigo, alafu wafanye nini? Wajitie nira na wajifunze kwa Yesu. Tunajifunza nini kwa Yesu? Na hii nira ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo ambayo Yesu ameyafunua kwetu, na tunapoyaelewa tunapata hiyo raha aliyoitangaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unapojivika hiyo nira ni nini? Tuangalie hii nira ni nini jamani? Nira ni nini ambayo Yesu anasema tuje na tujitie wenyewe, ambayo hiyo nira ambayo inaitwa ni laini na nyororo na mzigo nao ni mwepesi. Haleluya. Hii nira ni kitu gani ambayo Yesu anatamani kila mwanadamu, kila mwaminio ambaye alipata mwito huu wa kuleta mzigo kwake, Alafu akija ajitie nira ya Bwana Yesu. Hii nira ni kitu gani? Nira ni kitu gani? Nira ni kitu ambacho humpatia mtu mwongozo ama mwelekeo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani jameni kitu hicho? Ama nira hiyo ni nini? Inamshika mtu, inampatia mwongozo ama mwelekeo wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kule kwetu tuna wakulima. Wengine wanalima na matingatinga na wengine wanalima na ng'ombe. Haleluya. Sasa hawa wenye kulima na ng'ombe, hizi ng'ombe ili zitembee katika njia mzuri, katika laini ile ambayo mkulima anataka, anavifunga, alifunga hilo. Huko kwetu analiita joki, hiyo yoke, hiyo nira. Sasa ng'ombe madume mawili yenye nguvu yanafungwa hilo jidude kwa shingo, na halitaenda huku ama huku, litaenda hiyo njia ambayo mkulima anataka, hiyo laini. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio Yesu anasema tujitie hiyo nira, hilo joki hilo la kukufunganisha utembee katika hiyo njia atakayo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitembea katika hiyo njia ambayo Yesu anakuelekeza, amen, utatembea katika mwongozo wa Bwana Yesu. Yaani ni kuonyesha utapenda kuongozwa na Yesu, lakini umekubali kuingiza shingo yako katika hiyo njia ambayo Yesu anataka, si ile wewe unataka. Haleluya. Na unapata nguvu saa hiyo, unapata roho ya kunyenyekea, maana Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo hiyo roho ya kunyenyekea pia iliyokuwa ndani ya Yesu ikiingia ndani yako, utatembea katika hiyo njia ambayo Yesu anataka utembee, si ile ya kwako. Tunajifunza nini kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tumejua ya kwamba nira ni nini, tunajifunza nini? Maana anasema njoni na mjifunze kwangu. Kwanza ati yeye ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utasema hiyo ni yake huyo Yesu. Mimi kwa kwetu hakuna watu wapole. Nitakuwa mpole, nitafanana na nani? Ukitamani kuwa mwanafunzi wa Yesu, maana anasema njoni mujifunze kwangu. Utajifunza kile Yesu alivyo, utatamani kuwa hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini jameni kwa Bwana Yesu? Yesu alikuwa mtiifu kwa baba yake. Haleluya. Huo upole anausema mwenyewe tu, anatu watu wanaweza kuwa wanauona, lakini ile kitu mimi niliona ninaweza nikajifunza kwa Bwana Yesu. Cha kwanza ni utiifu kwa baba yake. Anatuma mission ambayo ni mbaya sana. Malaika waliposikia mission hiyo Mungu Baba ameileta Katika jopo la hao wana wa Mungu katika huo ufalme wa Baba. Malaika waliposikia hiyo mission imetajwa, malaika wenye nguvu, malaika wenye uwezo, kweli wanamtii Baba, lakini walisema, Baba, hiyo mission ni mbaya sana. Maana natutuma mahali ambako ni kubaya, watu wameharibika. Hawa malaika ni watakatifu, hawa walio katika ufalme wa Mungu ni watakatifu, lakini mwana, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ambaye ni Bwana Yesu, aliposikia Baba anasema ni nani ataenda duniani akamuokoe mwanadamu na dhambi zake? Malaika wenye nguvu wakaficha vichwa vyao katika mabawa yao. Haleluya. Wanasema hiyo mission ni risk. Yaani ni riski sana. Na hata kuwa ni riski haitufai. Duniani wakiona ni kubaya. Wanadamu walioko huko ni wachafu, wamechanganyikiwa, wanafanya vituko na vihoja, lakini Mungu anasema ni nani ataenda duniani akamwokoe mwanadamu na dhambi zake? Huyu mwana kwa moyo wa kumtii Baba akasema, Baba, mimi nitaenda huko duniani nikamwokoe mwanadamu na hizo dhambi zake. Malaika wakaangaliana, he, huyu anajua wanadamu wanakaaje? Sisi ndio mara nyingi tunatuma tukiwachunguza vile wanafanya na kuwatetea. Huyu anasema kile kitu kweli ameamini, amekiona, ameelewa. Huyo dunia, hao wanadamu ni wa aina gani? Anawajua. Lakini Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, alimtii Baba. Sema kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu. Kama wewe ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, roho iliyokuwa ndani ya Yesu ya utiifu, amen, ya uaminifu, amen, ya unyenyekevu, ya upendo usiobagua, ulazima hiyo ipandike ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Roho ya upendo, roho ya utiifu, roho ya unyenyekevu, roho hiyo ipandike ndani yako kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, na utatamani kuona hiyo furaha, hiyo raha ambayo Mungu aliitangaza na Bwana Yesu aliitangaza ya kwamba tunapokuja kuleta mizigo yetu kwake tutapata raha nafsini mwetu. Itawezekana iwapo umetamani kujifunza kwa Bwana Yesu. Haleluya. Unajifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani kuivaa hiyo nira, na hiyo nira tunaona ya kwamba ni mwongozo, na nira hii tumeiona ya kwamba ni wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nira hii ni wokovu jameni. Unapokaa ndani ya Yesu, wokovu wa Bwana Yesu unapotawala maisha yako, unakupatia mwongozo mpya. Haleluya. Hautatembea kama ulivyotaka kutembea tangu zamani. Amen. Hutatembea kama baba zako walivyotembea. Haleluya. Hutatembea kama watu wa ukoo wako wanavyotembea. Hautaongea hovyo hovyo. Hautakuwa na chuki na ukabila kama kabila lako pengine liko hivyo. Utatembea na upendo wa Bwana Yesu. Utatembea na mwongozo wa Bwana Yesu. Yesu ataonekana ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nira ambayo Yesu anasema jitieni nira yangu. Yaani kubali utawalwe na wokovu wa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wa Bwana Yesu ukikuongoza utatembea kama Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapenda kama Yesu. Amen. Utapenda na upendo usio na unafiki. Haleluya. Utanyenyekea, utatii. Kile Yesu alisema unastahili kufanya hivi, utafanya hivyo, maana Yesu alitii hata mauti ya msalaba kwa kumtii Baba.
Ukijua ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na ni mwanafunzi wa Bwana Yesu, nitatii. Kama Yesu anasema nifanye hivi, nitafanya. Akisema nisifanye hivi, sitafanya, kwa sababu nataka kuwa mwanafunzi ambaye Baba atamfurahia. Ili yewe nawe ufurahi, ni lazima haya yaonekane kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajua nira ni nini saa hizi? Ni mwongozo. Na mwongozo huu si mwongozo bure tu, ni wokovu wa Bwana Yesu. Ukae ndani yako, utembee na wokovu, watu wamuone Yesu, watu wauone wokovu wa Yesu katika maisha yako. Haleluya. Hiyo ndio nira. Lakini wengi wao wameleta mizigo, lakini hiyo nira ya kuwaelekeza watembee na njia ile Yesu anataka imewasumbua na wameyaacha kando. Wamesema hiyo nira wacha ikae. Ndiposa unaishi, hauishi kwa hiyo raha iliyotangazwa, unaishi kwa shaka. Amen. Unaishi kwa uoga. Amen. Unaishi kwa kuvunjika moyo kila siku. Kwa sababu gani? Hii nira haujaivaa. Na Yesu amepeana ushauri huu, tujitie nira yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Si ngumu, ni nyepesi. Na Yesu akisema ni nyepesi, ni kweli ni nyepesi. Ni wewe tu haujakubali. Haleluya. Lakini ukipeana shingo yako, ukipeana moyo wako kwake, ukipenda kuongozwa na yeye kila siku, utaona hiyo nira jameni, si ngumu. Bwana asifiwe sana. Si ngumu, ni laini. Amen. Na mzigo nao ni mwepesi. Huu mzigo ni nini jameni? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mzigo ni nini? Maana kuna nira na mzigo. Umeleta wa kwako, lakini Yesu anasema ana mzigo mwingine ambao si mzito. Haleluya. Mzigo huu ni nini ambao Yesu anatamani pia tuchukue huo mzigo wake? Huo mzigo ni nini? Tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 119 fungu la 10 na la 11. Masaa yetu yameenda vizuri, yameenda haraka sana. Mungu atusaidie, maana tunasema tutajifundisha kuweka wakati. Amen. Maana nyakati ni za uovu. Bwana tusaidie kufanya nini? Kulinda wakati wa saa imeenda vizuri. Tusome kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11, ambayo itatusaidia kujua mzigo huu ni nini ambao tunastahili kuubeba. Kuna mmoja hapa mwandishi wa Zaburi hii anajieleza. Amen. Kujifunga nira pamoja na Yesu ama na nira ya Yesu. Tunapojifunga hiyo nira, kuna utiifu, kuna upendo, kuna unyenyekevu na kuna utakatifu. Usisahau hiyo katika hiyo nira ambayo tunajifunza kwa Yesu. Yesu aliishi duniani akiwa mwana wa Mungu mtakatifu na akaenda akiwa mtakatifu, akiishi kwa wenye dhambi wachafu. Amen. Tusome hiyo kitabu cha Zaburi, Pastor. 119 fungu la 10 na la 11.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Wow.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu anasema kwa moyo wake wote amemtafuta. Anatafuta nani? Anamtafuta Bwana. Na kumtafuta Bwana kwake ni kwamba Bwana amsaidie asiondoke mbali na maagizo. Yaani hizi sheria za Bwana ama hii nira ya Bwana ambayo inastahili pia ikae ndani yako, ni maagizo ya Bwana Yesu yakae ndani yako. Na huyu mwandishi wa Zaburi hii anasema, nimekutafuta kwa moyo wangu ili moyo wangu usiondoke mbali na maagizo yako. Haleluya. Haya maagizo ya Bwana Yesu ndio yatakusaidia kutembea katika njia ya Yesu ili upate hiyo raha. Haleluya. Na anasema hapo mstari wa 10, Wa 11 ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Ati moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi, ewe Bwana. Kwa nini moyo wa mtu unapokaa na vitu visivyofaa, amen, vitamuondoa katika njia ya Mungu. Ndipo mwandishi huyu anasema, ninapotembea, ninapojikaza kuendelea kukutafuta kwa moyo wangu wote, ni kwamba nisiondoke mbali na maagizo yako. Nikiwa haya maagizo yako haya yasiondoke mbali nami, ninalichukua neno lako likae ndani ya maisha yangu, ili nisije nikakutenda dhambi, ewe Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe moyo wa mwanadamu, amen, unaweza ukaweka neno la Bwana likakusaidia ili usimtende Bwana dhambi, ili usiondoke katika njia yake, ili usiondoke katika maagizo yake. Ni lazima neno la Bwana lifanye nini? Likae ndani yako. Na unaliweka wewe mwenyewe kwa bidii. Ambia jirani, kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Unafanya bidii ya kuzitafuta ahadi za Mungu, ya kutafuta maagizo ya Bwana yasiondoke karibu nawe, yasiende mbali na wewe. Na unalichukua neno la Bwana linakaa ndani yako ili usije ukaenda mbali na njia yake. Haleluya. Kama unatamani kuishi katika maisha ya amani na furaha, kila siku muone Bwana akitembea nawe, ni lazima ukubali neno la Bwana likae ndani yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana likiwa ndani yako. Mahali fulani akasema, hili neno lako ni taa katika njia yangu. Amen. Linapokaa ndani yako neno la Bwana litakuelekeza njia, litakuonya, litakuonyesha kitu cha kufanya, litakukataza na njia zingine hautapita. Neno la Bwana likiwa ndani yako litakusaidia hata kukuonyesha marafiki wazuri na wabaya ni wakina nani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Neno la Bwana ni kioo, ni taa, ni mwongozo, na ni hii nira ambayo Yesu anasema tujitie katika hiyo nira yake, tukapende kuongozwa na yeye, tukaongozwe na neno lake. Inapokaa ndani yetu, wapendwa, hatutamtenda Bwana dhambi. Haleluya. Na unapokuwa unaishi katika maisha yanayompendeza Mungu, hii furaha ya wokovu itakuwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine akasema, nanyi mtateka maji katika visima vya wokovu. Mtavipata hivyo visima vya wokovu iwapo umetembea ukiongozwa na neno la Bwana. Haleluya. Tamani kuivaa hii nira. Tamani kuyaweka maagizo hayo ndani ya moyo wako, na ni neno la Mungu likiwa ndani yako litakuelekeza, utatembea katika njia impendezayo Bwana. Ni Bwana atakuelekeza, hautatembea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hautatembea mwenyewe, hautashinda dhambi peke yako, hautashinda vile vikwazo peke yako. Ni lazima uongozwe na Bwana, ni lazima neno la Bwana likae ndani yako, ndilo litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana na Roho wa Bwana atakuwa akinena ndani yako kila siku. Amen. Bwana asifiwe sana. Jumatano tulikuwa na ibada nzuri mahali hapa, naye aliyezungumza alisema ya kwamba wakati ambapo unatembea katika maisha yako, unatembea katika jangwa, unatembea katika nyika, wakati ambapo utaenda utapata mtu ambaye anaitwa mwalimu wako. Huyo mwalimu wako hataondoka katika njia yako, na huyo mwalimu wako atakuwa kila siku anazungumza nyuma yako akikwambia njia ndiyo hii, Unastahili kwenda na hapa Agnes, njia ndiyo hii. Unastahili kwenda na hapa Rose, njia ndiyo hii, si hii. Huyo mwalimu ambaye huzungumza na mtu anasaidiwa, anatiwa nguvu na neno la Bwana ndani yako. Haleluya. Hata nena nje ya neno la Bwana, hata ongea kinyume cha neno la Mungu, huyo mwalimu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mwalimu ambaye atakuonyesha njia ni Roho Mtakatifu. Atakuonyesha njia, atakukumbusha njia, atazungumza nawe katika njia yako. Njia ndiyo hii, tuifuate hii, ndiyo njia inayofaa, twende na njia hii, kwa maana ni mwalimu anayekusaidia kutembea katika njia zimpendezazo Bwana. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunatamani jambo hili, nalitamani likamilike kwetu. Tukiwaendea wengine waje katika njia yetu, waone na kwamba sisi nasi tunaonekana tuna mfano wa Kristo, maana tumevikwa ama tumeivaa nira ya Kristo. Tunatembea kama Kristo, tunaongea kama Kristo. Amen. Matendo yetu yanamtangaza Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae vile ambavyo tunataka wenyewe, tukae kama vile Kristo anavyotaka. Na ni lazima nira hii tuikubali ituongoze. Amen. Tusome andiko lingine jamani, katika kitabu cha Maombolezo. Maombolezo mlango wa 3. Tunaendelea kumwambia Bwana tusaidie tupate kuivaa nira. Hii nira hii. Hii nira hii. Ni kitu itakachotusaidia. Kitu itakachokusaidia. Usikatae hii nira, itakusaidia. Kubali, jivike. Jisongeze shingo yako, ifungwe hilo joki la Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa 3 Maombolezo na 27 fungu. Maombolezo mlango wa 3.
Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Amen. Hebu soma hapo kuanzia 26 na 27, changanye zote pamoja.
Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu afanye nini? Autarajie wokovu wa Bwana. Au utafute wokovu wa Bwana. Ukae ndani yake. Na hapo chini ndio anasema ni vizuri mtu afanye nini? Ajifunge nira, ajiweke katika nira wakati wa ujana wake. Haleluya. Kuna kitu muhimu katika hii nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Aichukue nira wakati wa ujana wake, kabla haujaenda sana. Hata kama ulijua hii kuchelewa, itamani hiyo nira, uichukue, itembee nawe, maana ni kitu ambacho kitakusaidia kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Ili maisha yako yampendeze Mungu, ili maisha yako usiishi kwa kujuta. Tafuta katika maisha yako, katika moyo wako, tamani kujitia katika nira hiyo kabla jua halijafika jioni. Haleluya. Unapotafuta wokovu wa Bwana, unapotarajia wokovu wa Bwana kila siku, kila wakati, unapoutafuta utaukumbatia, hautakaa na ukauzoea. Kila siku unatafuta, unaotarajia. Amen. Utembee katika njia ya wokovu. Na njia hii ya wokovu ni hiyo nira ambayo inakusaidia kutembea katika mwongozo. Haleluya. Itakusaidia mpendwa. Hii nira ya Bwana ambayo si ngumu, ni nyepesi, na mzigo wake Unapokaa ndani yako ni neno la Bwana, ni maagizo ya Bwana, itakusaidia kutembea katika maisha yanayompendeza Mungu. Na ukiwa unatembea katika maisha ya kumpendeza Mungu, amani, furaha iliyotarajiwa, iliyoagizwa na Bwana Yesu itakuwa juu yako. Haleluya. Tamani kuongozwa na Bwana, tamani kuivaa nira hii, kuitafuta, uichukue, utembee nayo kabla haujaenda sana. Ambia jirani, tafuta uichukue kabla hujaenda sana. Amen. Unaistahili hiyo nira, ikuongoze hiyo nira, ikusaidie kutembea katika mwelekeo unaofaa, unaompendeza Mungu, ili wewe pia ufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uishi katika furaha, katika amani kila siku, na muone Mungu akifanya kazi pamoja nawe. Kile unachokiwaza Bwana akitende, anatamani uitamani kuichukua nira yako. Amen. Na nira hii tafuta ile ambayo ni Bwana Yesu ameitangaza. Kunazo nira zingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ziko nira zingine. Ambia jirani kuna nira zingine. Lakini kile tunakuambia hapa, tafuta ile ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kuna nira zingine. Nikikufunga hiyo inakukokota. Haleluya. Hautatembea kama vile upendavyo, hutatembea kama vile Mungu apendavyo, utatembea kama hivyo huyo mtu mwenye hiyo nira anakukokota. Haleluya. Kwa hivyo tamani kuichukua nira ya Yesu, kuichukua nira ya Mungu ikuongoze, na ni maelekezo, ni mwelekeo wa wokovu, na neno la Mungu likae ndani yako. Haleluya. Maana hilo litakusaidia, litakuongoza, litakuonyesha njia. Na neno linapokaa ndani yako, kuna yule mwalimu ambaye kila siku atalikumbusha neno katika masikio yako. Haleluya. Atakuonyesha njia ndiyo hii, tembea katika njia hii, ndiposa utaweza kufikia malengo mazuri, ukawe mwanafunzi mzuri wa Yesu, ukampendeze Mungu, ukapate kuyakula matunda ya nchi. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema jameni, kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Yapo hayo mema ya nchi. Haleluya. Inatafuta mtiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayapata mema ya nchi, mema yale Mungu ameyaahidi kwa ajili yako, mema yale ambayo ameahidiwa kwa watiifu, utayapokea iwapo utakubali na kutii. Bwana asifiwe. Yesu alitii, na kwa maana anasema tukamuige yeye, tukajifunze kwake yeye. Ni lazima utiifu ujengeke maishani mwetu. Ambie jirani utiifu. Hey. Bwana asifiwe. Utiifu na unyenyekevu. Na unyenyekevu huo utapatikana, utafanyika maishani mwako iwapo neno la Bwana limekaa ndani yako. Neno la Bwana likiwa ndani yako litakusaidia kutembea katika njia impendezayo Mungu. Litakusaidia kutembea katika mapenzi ya Mungu. Litakusaidia kuyapenda maagizo ya Bwana kukaa ndani yako. Hutatembea kwa akili zako mwenyewe. Ndipo ni vema kuichukua nira wakati ukiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bado moyo wako unafahamu, wakati ambapo bado moyo wako unaelewa kunayo mbingu na kunayo jehanamu. Haleluya. Kaichukue nira hiyo, ambayo nira hiyo ni neno la Mungu ndani yako. Nira hiyo ni wokovu ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nira jameni ni wokovu wa Bwana Yesu. Ukiupenda wokovu utayaona matunda ya wokovu. Wokovu huu ndio Yesu anatamani kila mmoja wetu akaingie katika njia hiyo, maana alikuja kwa ajili hiyo ya kwamba wote ambao walikuwa wamefungwa na mizigo mizito, akisema waje kwake ili akapate kuwapumzisha, ni akawaingize katika nira hii na ni mwongozo wa wokovu, ndiposa watapata raha katika maisha yao. Lakini tunapokataa, Bwana asifiwe sana, Kuna wengine walipashwa habari hii lakini wakakataa. Kwa maana habari hii unapewa, unaipokea kwa hiari. Ambia jirani, kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaipokea kwa nini? Kwa hiari. Unaikubali kwa hiari. Na unaweza ukaikataa hivyo hivyo kwa hiari yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akasema jitie wewe mwenyewe. Hasemi njoni niwatie. Njoni na mizigo, alafu jitieni nira yangu. Hiyo nira unapewa nafasi ya kujitia, ya kukubali kuongozwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokubali kuongozwa na Yesu, utamwona Yesu akikutetea. Hiyo furaha ambayo anasema, kuna mwimbaji alisema njoni maana raha iko kwangu. Kuna nyimbo zimeandikwa zinasema Yesu alisema haya njooni nyote maana raha iko kwangu. Hiyo raha utaipata, na raha utakayoipata kwa Yesu si ya kuotea otea. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunajua kuotea otea. Kuna wengine anajua kucheza mpira, eh? Haukukaa kwa position sawa, umefanya kuotea tu ndio hii nimeipata. Haukuwa umejipanga vizuri, umeotea. Raha unayopata kwa Yesu si ya kuotea otea. Ambia jirani, si ya kuotea otea. Mungu anaiachilia kwako fully. Haleluya. Kwa sababu gani? Umekubali kujivika nira ya Yesu. Umekubali kulichukua neno la Mungu likae ndani yako. Haleluya. Na mzigo wake ni hilo neno. Ndilo kama ni mzigo, lakini anasema huo mzigo wangu ni mwepesi, si mzito. Unapobeba mzigo wa neno la Mungu ndani yako, utapata furaha na amani. Utapata raha ya kuotea otea. Utapata raha kamili. Iko kwa Yesu, iko kwa watiifu waliokubali kufunganishwa na nira ya Bwana Yesu. Haleluya. Anasema haya njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Lakini jitieni nira yangu, maana mimi ni mpole. Amen. Yesu ni mpole jameni. We hata anaitwa eh? Yeye ni mwana wa Mungu, amefanya mambo makubwa na watu wanajua kabisa hata kuzaliwa kwake alizaliwa kwa njia ya kipekee, si ya kawaida. Lakini watu wanamuita huyu huyu anafanya kazi na roho ya Beelzebubu, miungu ya watu wa fulani. Na hakuwajibu, aliwaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua hawa wataelewa baadaye, lakini mimi nimekuja kuitimiza mission ya Baba, nimemtii Baba nije nifanye hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nira hiyo ikikaa kwako na ukijifunza kwa Bwana Yesu, hutaishi ukijibizana na watu. Yataongewa tu ya kufanana na wewe, na ingine hata si ya kweli. Haleluya. Lakini kwa maana unajifunza kwa Yesu, unanyenyekea, unaambia Bwana nitetee. Maana ndio alisema ya kwamba napojifunza kwangu, wewe ukiwa mpole na mnyenyekevu ndipo nitapata raha. Nikijibizana na hawa watu sitakuwa na tofauti na yule jirani ambaye hajaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeishi kwa maploti miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nikufurahishe. Niliishi Kudandora miaka ya zamani. Nikaishi kwa ploti. Wanawake vile wanajua kukosana na kuchokozana, na kila mtu amekuja na tikiti yake kutoka kwao, lakini wanaishi kwa ploti moja. Yaani wanagombezana tu na kamba ya kuanika nguo. Kamba tu. Haleluya. Wanagombezana na nini? Na kamba tu ya kuanika nguo. Hata wanapigana. Mimi niliona akigombezana kwa kamba tu ya kuanika nguo. Na saa hiyo hapo wote kila mtu anaenda chachi yake. Hata mmoja akasimama hapo kama msichana kanaongelesha huyo mama ambaye ameteta mpaka ametukana. Na wewe niambiwa hata wewe ni leader kwa chachi yenu. Hiyo ndio maneno huko kwenu mnafundishana. Kuna dada anajua kukosoa mtu macho kwa macho.
Sasa unichokoze maana ulisikia mimi ni leader kwa church. Unichokoze ati mimi nimeokoka. Sikuokoka nikuwe mjinga, sikuokoka niwe mjinga. Sasa tayari hapo wokovu wake ameutia tope. Haleluya. Ndiposa tunasema tujifunze kwa Bwana Yesu. Haleluya. Ukijifunza kwa Bwana Yesu utakuwa maneno machache. Haleluya. Bwana asifiwe. Amechukua kamba yako kweli, ameanika nguo, lakini sijua itaendelea, zikikauka atatoa. Kwa nini utukanane kwa kamba ya Manila tu? Kamba ya Manila tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanataka kupigana kwa sink. Maana kwa maploti sink iko pale pembeni, imewekwa hapo, kila mtu ajioshe vyombo hapo. Lakini kulikuwa dada mmoja mchokozi. Mungu amenisaidia sana kukutana na majirani wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sink anajua huyo mama ni hiyo moja. Sink ya hiyo ploti yote ni hiyo moja. Na nyumba ni nyingi, nyumba line hii, nyumba line hii. Sink iko pale pembeni. Choo ziko hapo, sink iko hapo. Zajengwa hivyo hizo nyumba huko. Nafikiri saizi wamebadilisha mtindo, maana nilikuwa nashangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama anaweka vyombo zake mingi kwa nyumba. Alafu akija anazitoa zote, anaziweka hapo juu ya sink. Vyombo zimejaa hapo. Ni vyombo vizuri tu. Mpaka unaogopa siku hizo vyombo vyangu vilikuwa si vile vizuri. Unaogopa uvinue vieke chini ndio uoshe. Lakini amejaza vyombo hapo vingi kwa sink. Sasa mimi ndio ilikuwa kama kitu chake cha kuchezea. Lakini kulikuwa na mama mmoja akipata hivyo. Wewe mama fulani, kwani siku nafikiri ni ya nyumba yako? Unajaza vitu zako sijui ni za siku ngapi ndio umevileta hapo jaza. Maana si unataka tuoshe wapi? Unataka tukaoshe kwa bafu? Na huyo dada naye ameokoka, lakini hapa si Mungu atuokoe wa dada. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kwa Yesu, tuwe na maneno machache. Haleluya. Tukifungwa hiyo nira ya Bwana Yesu, maneno yetu yatakuwa machache, yasiyo na aibu, yasiyo ya aibu, mpaka ukosolewe na kajakazi. Na hata wewe madamu nasikia wewe hata ni kiongozi kwa chachi yenu. Kwani ulisikia nikikuwa kiongozi kwa chachi yetu ndio nishike ujinga? Nini? Yaani si Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atusaidie jameni. Tuivae nira ya Kristo. Haleluya. Tupende kujifunza kwa Kristo. Amen. Maneno yetu yawe ya kuponya, yawe ya kuwavuta wale ambao wameenda mbali, wamuone Kristo kupitia sisi na maneno yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko lingine la mwisho jameni. Hapa ni lazima tumalize tu kwa sababu kuna ibada nyingine inakuja. Hey. Hapa Bwana akawaagiza watu hey, wakazitafute, wakatembee, wakaulize njia za zamani. Amen. Wakaulize njia ya zamani. Mtu anaagiza hapa, akafanya watu wafanye nini? Wakaulizie njia za zamani. Huko zamani pia watu walitembea, walitembeaje? Amen. Bwana asifiwe. Utasema sisi ni wa kisasa, hataki zamani. Lakini hapa kuna agizo hapa. Tusome kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16 peke yake. Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ehe. Ndio.
Iwapi njia iliyo njema?
Wa. Ehe.
Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ehe.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Hatutaki hiyo njia.
Sisi tu .com. Hatutaki njia ya analog. Sisi ni Gen Z. Hatutaki vitu. Lakini huyu anasema nendeni mkaulize. Katika hizo njia ya zamani huko muonyeshwe kama ipo njia iliyo njema na mkatembee katika hiyo. Hiyo njema hiyo. Maana katika hiyo njia njema ndio mtafanya nini? Mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walifanya nini? Walikataa. Sisi hatutaki kutembea na njia hiyo. Tunataka yetu wenyewe, maana sisi ni .com, maana sisi ni Gen Z. Hey. Lakini hapa anasema tafuteni, nendeni mpaka njia kuu, mukatafute kwa watu ambao wanajua njia za zamani zilikuwaje, yani waokovu wa zamani walitembeaje. Nasema hivyo sasa. Hiyo ni mimi nasema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walieleza tu njia. Lakini hapa mama yenu anasema wakati ambapo watu waliokoka zamani walikuwa wanakaaje? Ulizie jirani, mwambie, je, unajua watu wa zamani, waokovu wa zamani, walokole, mama yangu anawaita wa haleluya, wa zamani walikuwa wanakaaje? Walikuwa wanakaa kama sisi. Si uniulizie huyo mtu pande yako. We. Uliza huyo mwingine. Je, wale Wakristo wa zamani, waokovu wa zamani, wa haleluya wa zamani, walikuwa na behave kama sisi? Na anasema katika hayo mutawauliza iwapi njia iliyo njema, ili tukatembee katika hiyo. Maana tunapotembea katika hiyo tunajipatia raha nafsini mwenu. Bwana asifiwe sana. Tunapotembea katika hizo njia za zamani tulizowaulizia wale kina babu zetu na nyanya zetu wa haleluya ya zamani. Amen. Bwana asifiwe. Tukapata kuiona njia iliyo njema ili tukatembee katika hiyo, na tunapotembea katika hiyo tutajipatia raha katika nafsi zetu. Haleluya. Hatutaishi kihasara hasara. Haleluya. Lakini wakati huu maana tumekataa njia za zamani. Amen. Haleluya. Tumekataa njia za wokovu wa zamani, tunasema sisi ni wa saa hizi. Na kwa maana sisi ni wa saa hizi, nitafanya hii maana kuna neema. Hiyo neema tuliyopewa jameni ni ya kutusaidia kutembea na kutembea kukiongozwa na hiyo nira ya Bwana Yesu. Haleluya. Maana hiyo nira ya Bwana Yesu tunapojifunga kwa hiyo ndipo raha itakuwa kwetu, amani itakuwa kwetu. Unapotembea tukiongozwa na hiyo nira, tutatembea kwa mapenzi ya Baba na yatafurahia. Atasema nami nitafurahi juu yao, niwatendee mema wale ambao wamekubali na kutii sheria zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakauliza, na walipoelezwa akasema, hiyo hatutaki. Sasa hata hapa kuna wale wanasema hiyo hatutaki. Lakini tunapenda hii church. Lakini nitakaa vile nataka, nitavaa vile nataka, kwa sababu Mungu hatazami nje. Ndio unaweza kuona zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa mabinti waliookoka wanavaa nguo ya kumstiri, lakini utampata binti anaingia na ule mlango amevaa nguo imekatwa hapa na hapa. Haleluya. Utaipata nguo imefanywa nini? Imekatwa hapa na hapa. Na si ati ni kadresi, katroza. Maana yeye ni wa kisasa. Njia za zamani hatutumii. Haleluya. Wokovu ya zamani ilikuwa lazima uvae marina marefu, lakini saa hizi never kuvaa kutoka zuri tu. Najua God anaangalia tu heart. Kweli yeye God anaangalia heart, lakini sisi tunaona body. Siambie mtu wewe, kama God anaangalia heart, sisi tunaona body yako. Vile imeshepiwa, vile umerarua hapa na hapa na uko mweupe. Unataka tuone Holy Spirit? Siulize mtu wewe. We. Si unaona huyo amevaa nguo tu. Hauni Holy Spirit, si ndio? Hata kama kunaye. Bwana asifiwe. Sasa usiwe wale waliokataa. Ambia jirani usiwe wale waliokataa. Kwa Wale waliokubali. Maana unapokubali na kutii unakula mema. Haleluya. Unajaa furaha ya wokovu itakuwa ndani yako. Hautaishi kama mshukiwa ndani ya kanisa, maana umevaa kiajabu ajabu na kaa kiajabu ajabu. Hutaishi kama mshukiwa kanisani, utakaa kama mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama unazitaka baraka za Bwana, unapoleta mizigo yako kwa Yesu, vaa nira ya Yesu. Na unapoivaa nira ya Yesu itakuelekeza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumeonyeshwa ya kwamba nira ni kitu cha kukuelekeza utembee vile inavyotakikana. Hautatembea kama utakavyo wewe. Ikubali nira ya Yesu ili upate raha. Haleluya. Usiishi kama mshukiwa katika nyumba ya Bwana, ishi kama mteule. Haleluya. Ama kwa maana unaishi na furaha ya kuotea otea. Hata hapa kanisani nimekuja kuotea. Haleluya. Wako wapi wale wamekuja kuotea kanisani? Bwana akukomboe leo, upatane na nira ya Yesu, usije kuotea kanisani. Amen. Kuja kama unatarajia wokovu wa Bwana. Na unapotarajia wokovu wa Bwana, ichukue nira ya Yesu wakati ukiwa mchanga. Haleluya. Kabla hawaja kutumia vibaya, ingiza shingo yako kwa Bwana Yesu. Amen. Huko nje hawacheki na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kanaongea na ndugu viongozi jana, huko nje hawacheki na watu. Siwaambie mtu hawacheki na watu huko nje. Hawacheki na watu. Watakuchekea kidogo tu, alafu atakuonyesha kwamba roho ya huruma haiko kwao. Roho ya huruma iko kwa Mungu wetu. Amen. Ambaye amesema njoo na mzigo wako, nitakupumzisha, nitakuvisha nira iliyo nyororo na mzigo wangu ulio mwepesi, upate furaha ya milele ya kudumu. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa maana Yesu wetu anawaalika wote, haya njoni kwangu nyote msumbukao. Chochote kinachokusumbua kilete kwa Yesu. Na unapokileta kwa Yesu, kubali kuvaa nira ya Yesu ili upate amani, upate ushindi. Haleluya. Utembee katika maisha kupendeza Mungu na hata wazazi wako wakufurahie. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wazazi wanapokufurahia, Mungu akufurahie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja katika nyumba ya Mungu, Mungu akuone mteule. Hata kama ulikuwa mshukiwa huko nje, ukiingia kanisani uonekane mteule. Mwana wa Mungu unastahili kurithi baraka, kurithi furaha ionekane kwako. Sinaomba tusimame. Haleluya, haleluya, asante Yesu. Tukuzwe Bwana, ahimidiwe Yesu. Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Oh Bwana, wewe ni mkuu, mkono wako unazo nguvu. Haleluya, tukuzwe Bwana. Nyosha mikono kwa Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa leo. Nimekuja Bwana. Nimeuleta mzigo wangu kwako. Natamani Bwana unisaidie na ukanisaidie kuivika, kuchukua nira yako, kuchukua nira ambayo ni wokovu wako, ukapate kunielekeza wewe, nikapate kuelekezwa na wokovu wako na Roho Mtakatifu ambaye yeye ni mwalimu akikaa ndani yangu, atanionyesha njia ambayo nitatembea kwa hiyo, na katika hiyo sitajikwaa, maana katika hiyo Bwana nitapata ushindi, maana wewe unatembea nami. Nyosha mikono kwa Bwana, mwambie Bwana, niko hapa Bwana, nimekuja vile nilivyo, maana umekuja vile ulivyo. Bwana anakujua, anaweza kukusaidia. Iwapo moyo wako unanyenyekea kwake, iwapo moyo wako unakubali kuyashika maagizo haya, raha utaipokea, amani utaipata, ushindi utaupata. Hautapata ushindi kwa nguvu zako mwenyewe, lakini ni kwa uweza wa neno la Mungu ambalo naliweka ndani yako. Daudi akasema, ninaliweka neno lako ndani yangu ili nisije nikakutenda dhambi. Ni neno la Mungu unapolipatia nafasi maishani mwako, litakupatia kushinda dhambi, litakupatia kushinda vikwazo ambavyo vimewekwa mbele yako, ambavyo vimetegwa kwa ajili yako. Bwana atakupa kushinda kwa ajili ya uweza wa neno la Mungu ulio ndani yako, kwa jina la Yesu.
Haleluya, asante Bwana. Bwana nakupenda, Bwana nakutukuza. Wewe uliyewaita wote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, na ukasema unawapumzisha Bwana. Bwana, tumekuja vile tulivyo. Wengi wetu bado tunatembea na mizigo yetu. Bwana, siku ya leo umetujulisha ya kwamba kwa maana tumekataa shingo yetu kujifunga na nira yako Bwana, ndiposa tunatembea na mizigo yetu. Bwana, siku ya leo tumejua ukweli wa neno lako, na kwa maana unatupenda Bwana, utatusaidia ili tunapoweka mizigo yetu kwako Bwana, tukakubali kuivaa nira yako, tukatamani kuongozwa na wewe, ili wewe ukatukuzwa maishani mwetu. Na unapotukuzwa Bwana, utaiacha furaha ambayo itadumu katika maisha yetu. Tutatembea katika ushindi, tutaishi katika ushindi, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wako Bwana akatusaidie siku ya leo. Haleluya. Roho wako atusaidie Bwana kuyakubali maagizo yako, tukatamani kuongozwa na wewe, tusio wale waliokataa. Bwana, tunakubali leo ukatuongoze wewe, ili tukapate raha na mizigo yetu Bwana tukaiache mbele zako, na tukalichukue neno lako likadumu ndani yetu, likatusaidie katika jina la Yesu. Maana neno lako ni taa kwetu, neno lako ni ushindi wetu, neno lako ni nguvu kwetu, neno lako ni uweza wa Mungu liwezalo kutupatia kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana twakupenda, twakutukuza Bwana. Ningependa kuomba na mtu ambaye siku ya leo anasema, Bwana nisaidie nisiwe wa kukataa kama wale wengine, nikakubali kuongozwa na wewe, kwa maana furaha ninayoipata wakati huo ni ya kuotea otea Bwana, lakini wewe umesema ninapokutii wewe furaha itakuwa ya kudumu ndani yangu. Natamani hiyo furaha yako, na unisaidie Bwana nikapate kujipeana kwako, nikapende kuongozwa na wewe, nikakubali hiyo nira yako, maana unasema si nzito Bwana. Kama yuko ambaye anataka tuombe ili Bwana akusaidie ukaivae nira ya Bwana, ukaongozwa na neno la Bwana, maisha yako yasiwe ya furaha ya leo na kesho hakuna. Hautaishi maisha ya majuto, maana Bwana yuko kwa ajili yetu. Atusaidie kutembea na kuweka mizigo yetu, maana tumetembea na mizigo mingi jameni. Mizigo tunatembea nayo ilete kwa Yesu, na ukakubali kuivaa nira kwa ajili ya mwongozo wa maisha yako na Roho Mtakatifu. Bwana, tumekuja mbele zako, njoo hapa mbele tuombe na Bwana atakusaidia. Haleluya, haleluya. Ore baba seka la mazaya rike pala mahantara babosi. Ukuu wako Bwana tunautamani, tunatamani ukitupumzisha mizigo Bwana, tunatamani tunapoleta mizigo yetu tusiishi nayo Bwana, tukaone ukitupumzisha Bwana. Tunakuja kwako, mioyo yetu ikiwa inakubali kuongozwa na wewe, mioyo yetu ikiwa inakubali kuivaa nira yako, ili tukapate kuona ushindi katika maisha yetu kwa jina la Yesu.